Wamefariki katika shambulizi la hivi punde huko Wajir Kusini na kuongeza idadi ya watu waliofariki kwenye mashambulizi ya kigaidi eneo la kaskazini mashariki kuwa 11. Taarifa zimedokeza kuwa huenda kundi la Al Shabaab linalenga vituo vya polisi humu nchini.
Jumatano asubuhi mwendo wa saa 4:30, gari aina ya Land Cruiser lilokuwa likisafirisha bidhaa kutoka mjini Wajir kuelekea Gerile katika eneo la Wajir Kusini lilishambuliwa na kilipuzi kilichosababisha vifo vya watu wanne. Wanne hao akiwemo mwanamke mmoja wametajwa kuwa wafanyabiashara katika kaunti hiyo.
And our appeal is to the security agencies. I know they have gadgets that detects such explosive ordnance, that they go with their vehicles and at least comb these roads and areas.
Shambulizi la leo likifikisha idadi ya watu waliopoteza maisha yao kuwa 11 kutokana na mashambulizi ya kigaidi katika eneo la kaskazini mashariki kuanzia Jumatatu. Shambulizi hili linajiri baada ya gari jingine tena kunusurika katika eneo la Gerile. Inaripotiwa kuwa pindi tu gari hilo lilipopita, kilipuzi hicho kiliteguka. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa. Usiku wa kuamkia leo, maafisa wa kitengo cha kukabiliana na wezi wa mifugo ASTU walifurusha wapiganaji wanaokisiwa kuwa wa Al-Shabaab walipojaribu kuteka kambi yao katika eneo la El Rhamu katika mpaka wa Wajir na Mandera. Taarifa za kijasusi kutoka makao makuu ya idara ya polisi zinaarifu kuwa huenda kundi hili linalenga kushambulia vituo vya polisi likitafuta silaha. Idara hiyo imetoa amri kwa vituo vyote vya polisi kutoruhusu walalamishi wanaofika kituoni usiku kuandikisha taarifa. Matukio haya yanajiri siku chache baada ya mabalozi ya mataifa manne kuonya wananchi wao kuwa waangalifu, yakisema kuwa huenda kundi la Al-Shabaab linapanga mashambulizi humu nchini.
Adara nimanka qoryahan wato waa arka maxaad nooleed.
Haya yanajiri huku mshukiwa aliyenaswa kufuatia shambulizi la Jumatatu lililopelekea vifo vya watu 7 akiendelea kuhojiwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi huku wenzake wakisakwa. Watu 13 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mandera kutokana na shambulizi la Jumatatu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.